Kwa hivyo tumpongezeni Rais Dr. Hussein kwa kufanya mabadiliko hayo. Amefanya mabadiliko hayo baada ya kuona mbele kuna heri zaidi. Ukiwa mwalimu mzuri ukafanya kazi nzuri katika eneo lililopangiwa, basi kuondoshwa ni aula. Inawezekana kwamba huko unakokwenda utafanya mazuri zaidi kuliko hapa. Kwa hiyo Mama Mgeni, tunakushukuru. Sisi tuliokuwepo kabla yako umeyatekeleza, umeyamaliza yale tuliyokusudia kuyatekeleza na umeongeza chachu ya maendeleo katika wilaya. Hongera sana. Ndugu zangu, mama mgeni ni mama shupavu. Hakujiweka kama mwanamke. Wanawake oye! Mwende na mfano kama mama mgeni, mwende mfano kama Mama Samia, mwende mfano kama Mama Salama. Nyinyi wanawake, sio tena wanawake wa kujitia vizoro sasa hivi. Wanawake, ondosheni vizoro, msukume mbele maendeleo ya nchi. Kwa hivyo mama mgeni hajatuhama, ameanzisha kitu hapa, na mimi leo nimemuomba mama, madhali umeanzisha kitu Shumba, basi uwe na sisi, kwa sababu amenieleza dhamira yake itapokuja zinduliwa bandari ya wapi? Ya Shumba. Atahakikisha watu wa Shumba wamevaa kijani.
Lakini pia niendelee kushukuru sana kamati yangu ya usalama. Kwa kweli walinishauri vyema kipindi chote ambacho tulikuwa pamoja kuhakikisha kwamba wilaya yetu hii ya Micheweni muda wote inabakia kuwa salama. Kwa kweli wajumbe, mimi nakushukuruni kutoka kwenye mtima wa nafsi yangu, kwa sababu mngeniacha mkono, kwa kweli ningeonekana mimi sina uwezo, lakini kwa juhudi zenu na jitihada zenu mlizonionyesha, ndio maana Mheshimiwa Rais akaendelea kuniamini. Binafsi nakushukuruni sana. Lakini pia nipeleke shukrani zangu za dhati waheshimiwa masheha, wasaidizi wangu. Kwa kweli mliniunga mkono kipindi chote ambacho mimi nilikuwepo katika wilaya hii ya Micheweni. Muda wote ambao tulikuwa tunahitajiana, basi mulishirikiana nami kuhakikisha zile changamoto za wananchi ambazo Mheshimiwa Rais ametuelekeza sisi tuweze kuzitatua, basi mulishirikiana nami bega kwa bega. Kwa kweli waheshimiwa masheha, na nyinyi nakushukuruni sana. Pia nipende kuwashukuru waheshimiwa madiwani nyote mkiongozwa na mwenyekiti wenu wa baraza la madiwani wilaya yetu hii ya Micheweni. Kwa kweli mlikuwa ni chachu kubwa sana ya mafanikio kwangu. Mlikuwa mnanishauri vyema, tulikuwa tunashauriana kuhakikisha kwamba halmashauri yetu hii ya wilaya yetu ya Micheweni inakwenda vizuri, lakini pia inakuwa ni yenye mafanikio. Pia niendelee kuwashukuru watendaji wa sekta. Watendaji wa sekta, kwa kweli nikushukuruni nyote kwa mashirikiano yenu ambao mlinionyesha muda wote. Natambua kwamba kulikuwa na muda. Kwa upekee kabisa nimshukuru sana msaidizi wangu katibu tawala ndugu Sheha Mpemba Faki kwa mashirikiano makubwa ambayo tulishirikiana, tuliendelea kushauriana kuhakikisha majukumu ambayo Mheshimiwa Rais ametupangia katika wilaya yetu hii ya Micheweni basi yanakwenda vizuri. Katibu, kwa kweli nakushukuru sana, na mimi nikwambie niko pamoja nawe muda wowote, wakati wowote. Basi tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kusaidiana kuhakikisha kwamba malengo ya Mheshimiwa Rais yanafikiwa. Lakini kwa upekee kabisa niwashukuru wananchi wenzangu wote wa wilaya hii ya Micheweni.
Niwashukuru wazee wangu, niwashukuru mashehe, shehe wangu Shehe Ahmada, kwa kweli ulikuwa ukinifuta machozi. Kuna muda ambao mimi nalia, basi unakuja unanifuta machozi. Kwa kweli nikushukuru sana, na ndio maana leo hii uko pamoja na sisi hapa. Niendelee kuwashukuru nyote kwa kweli. Shukrani hizi hata nikitunga kitabu hiki kitakuwa hakimalizi kurasa, kitakuwa ni kitabu kikubwa mno, na hakuna sababu yoyote ambayo itatufanya Mheshimiwa Rais tusiweze kumlipa wema. Na niwaambie wenzangu, tujitahidini kuyatangaza yale mazuri yote ambayo Mheshimiwa Rais kayafanya katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Tutakuwa ni wizi wa fadhila. Wilaya kiukweli imebadilika, maeneo yote yamebadilika. Mimi nimeshuka leo kutoka Unguja, lakini tofauti sioni kubwa ambayo iko Unguja na ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni. Kwa hiyo niendelee kuambia wenzangu, tujitahidi kuidumisha amani na utulivu ambao tuko nao katika wilaya yetu hii, lakini pia tujitahidi kuyatangaza yale mazuri ambayo Mheshimiwa Rais kayafanya. Kwa uwezo wa Rahmani, tuendeleeni kutakiana dua, tuendeleeni kuwa kitu kimoja. Nambari yangu iko wazi hii muda wote. Mtakaponiona nakosea, basi msiniache nikakosea, nipigieni simu munielekeze, Mheshimiwa, usifanye hivi, fanya hivi, na mimi nitasikiliza. Na hili mnalitambua kwamba nasikiliza. Kwa hiyo msiniache nikaenda nikapotea. Mkiniacha nikipotea, basi itakuwa hamjanitendea haki.